Kwa majina naitwa Halifa Mwasau Mjomba maarufu Bonge la Nkoo, Chairman Mombasa County Bodaboda Operators Mkoba, na pia ni General Secretary wa KBA, Kenya Boda Boda Association. Hasa malalamishi yetu ni kuhusu mambo ya mafuta. Sisi katika serikali ya Mheshimiwa Ruto alipokuwa kwa kampeni alisema kwamba yeye serikali yake ni ya watu wadogo ambao ni watu wa bodaboda na mamboga. Tunashangaa kwamba petroli imepanda na hii sasa ni mara ya pili imepanda, diesel imepunguzwa mara mbili, lakini petroli bado iko pale pale. Sisi watu wa bodaboda hasa tunaumia sana kuhusu hiyo charges za petrol. Imekuwa sasa ni ngumu because kama unatumia lita 5 kwa siku, hiyo tayari imefika shilingi 1,000. Utakula nini? Sasa ni cost to cost, hakuna kitu tunapata. Na sasa kwa kupeleka ule mzigo kwa mwananchi inakuwa ni ngumu because mwananchi hana pesa ya kuongeza. Sasa inakuwa wananchi wengi wanatembea, sisi ndio tunapata tabu, sisi ndio tunateseka kwa sababu hatupati zile biashara ambazo tukifanya zamani. Tungeomba kwa sasa Mheshimiwa Rais na wahusika wote waongele hili jambo tu, atuite na sisi pia, kwa wale watu wa diesel walikwenda pale wakapunguzwa shilingi 10. Sisi watu wa petroli tumeachwa vile vile solemba na hatujashughulikiwa. Tungeomba rais na consider pia watu wa petroli atupunguzie na sisi ili na sisi tuweze kufanya biashara.
Habari zenu, kwa majina naitwa Ginton Nyambu, mimi ni chairman wa Mombasa Tuktuk Association na nimekuja hapa kusimama in solidarity na ndugu zangu wa bodaboda na wa magari, kwa sababu sisi watu wa tuktuk bei yetu imeshukishwa, lakini still kama bei imepanda kwa wanabodaboda ama magari, inamaanisha kwamba wananchi wote wataumia, na hizi bei tunaona kwamba zimepanda bila public participation, wananchi hawakuhusishwa. Haiwezi kuwa serikali iliyokuja na ikasema kwamba inafanya kazi na wananchi wake, siku hizi inafanya kazi kama ina auction, yani ni kama biashara. Tungekuwa imefanyika public participation na wakakaa na sisi then tukafikia mwafaka wa kupandisha hiyo bei, but tunaamka tunakuta bei imepanda, notice imewekwa, hatukuhusishwa. So sisi tunasema kwamba hiyo bei ishukishwe hadi mazungumzo yafanyike na tuweze kupata bei yenye ni at least favorable kwa mwananchi.
Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Crispin Opondo, mwanzilishi wa tuktuk. Wakati tuktuk zikianza Mombasa nilikuwa dereva, na kwa saa hii mimi ni Mombasa Tuktuk Association President. Nataka kuzungumzia masuala ambayo wenzangu wamezungumza, sitaongea sana. Ukweli wa mambo, sisi kama tuktuk inasemekana tumepunguziwa ada ya kuvuka feri ambapo ni shilingi 20 imerudishwa chini, lakini ukweli wa mambo bado haijafanya kitu, maana kuna tuktuk za petroli na kuna tuktuk za diesel. Swala kubwa hapa ni kuwa wafanyabiashara wa tuktuk saa hii wanaumia, bei inapanda kila kukicha na haijulikani ni vipi, na wenzangu wamesema hakuna public participation, ambao ni ukweli. Sisi tunaomba kama vile chairman wa bodaboda amesema, rais aingilie kati. Sisi kama wafanyabiashara wa tuktuk na bodaboda hapa Mombasa tumefinyika sana, na kama vile vile alivyozungumza na wale wafanyabiashara wa kutoka Nairobi, sisi pia tunataka tuangaliwe, na sio ati tunaomba polepole, tunaomba maana sisi tunatoa ushuru na tunafanya chochote kile serikali inataka. Ni haki yetu sisi pia kufanya biashara kwa hali ambayo iko sawa. Hatutaki kufinywa na tunanyamaza. Itabidi vijana waanze kuacha kazi za tuktuku na bodaboda, waingilie mambo mengine ambayo sio sawa na haitakuwa sawa. Sasa mimi kama mzee wa tuktuku, mzee wa transport hapa Mombasa, ninaomba gavana na rais wakae wazungumze, ikiwezekana watuite, maana tunataka kuzungumza kwa meza. Hili si jambo la kuongea njiani, tujue hii swala la mafuta litakuwaje ili watu wetu wapate afueni wakati wanafanya kazi. Mimi yangu ni hayo, narudisha asante sana kwa wale ambao wamefika katika hiki kikao. Asanteni sana.
Labda nyinyi kama watu wa tuktuk, tumeona watu wa matatu wakiitisha mgomo, labda nyinyi kuna mgomo wote ambao mtaitisha?
Okay, sisi kwanza hapa tunaenda kwa meza kwa mazungumzo, tuangalie itakuwaje. Kama haikuzaa matunda tutakuwa tuna budi, maana hata maandamano na mgomo ni vitu ziko kwa sheria. Kwanza tunaanza na mazungumzo kwa wale wanaohusika, ikiwa watatuelewa na watupate vizuri tuko sawa, lakini ikiwa imepita kiwango, maana Wanachama wetu wanazidi kuumia na hatutazidi kuendelea kunyamaza. Ikishindika, itabidi twende kwa njia ya sheria, maandamano na mgomo itafuatilia baadaye. Asanteni sana.
Majina na mimi naitwa Christine Munyoki. Mimi ni bodaboda haswa sehemu za Changamwe, na pia mimi ni secretary wa Mombasa County Operators. Sasa tukija upande wa bodaboda, sisi mafuta tumeongezewa na zaidi ya 75 kwa miezi 2 imepita. Ukiangalia pale mara ya kwanza mafuta ilikuwa inauzwa around 170. Sasa hii tumefika mpaka kwa 212. Kwa siku unakunywa lita 4, lita 4 inakuja 1000. Sasa 1000 kwa bodaboda siku nzima umezunguka. Baada ya siku unatakikana ukunywe mafuta ya lita 4 ndio kesho uende kazi. Unapata hata saa zingine utaweza kosa cha kukula. Mimi ombi langu kwa serikali haswa kuhusu mafuta, kwa sababu jambo la mafuta linapopanda linapanda kwa kila mwananchi, kila kitu inashuti, inakuwa maisha kwa kila mtu imeguzwa. Na tukiangalia hali ya mtu wa kawaida, yani mwananchi wa kawaida anaumia kulingana na bei ya mafuta. Sisi tulikuwa tunaomba pia sisi vile watu wa diesel waliangaliliwa, sisi tunaomba ombi pia sisi atuangalie, kwa sababu sisi ni maasalas. Sisi ni hustlers wenye tunatumia petroli na petroli imepanda kiasi ya kuwa sasa tunashindwa, hata wengine hawaendi kazi, wameziengeza kando. Kwa sababu kwa mfano unaenda na pikipiki ya hesabu, utalipa mwenyewe na ukunywa mafuta ya 1000 na wewe utakula nini? So hiyo jambo limekuwa ngumu kwetu sisi. Tunaomba tuone kama serikali inaweza kutushughulikia kama mwananchi wa chini.
Morara Omanga, mimi ni mkaaji wa Mombasa na kiongozi wa sekta ya tuktuk, na pia mimi ndio katibu mkuu wa sekta ya tuktuk katika Kenya. Ningependa kujibu swali moja ambalo limeulizwa kuhusu kamati za safety, County Road Safety Committee. Naweza kusema hivi, shirika la Tuktuk Operators Network linafanya kazi karibu sana na regulator wetu ambao ni NTSA. Na kumbuka katika kikao cha kuunda hiyo committee kilianzia Mombasa County, na hiyo committee iliwekwa lakini haifanyi kazi. Committee iko na haifanyi kazi, manake mfumo wake haukukubalika nafikiri na county government. Jambo la pili ni kuwa kaunti zingine zilikuja kuiga mfano wa Mombasa County vile ilitengenezwa na wakafanya, na bado wanaendelea na vikao vinaendelea. Ndio kwa sababu unaona kuna gaps nyingi katika operations, controlling na kuregulate sekta ya tuktuk na bodaboda. Jambo la pili, ningependa kuongelea kuhusu mambo ya commuter ferry. Ferry operations, nakumbuka kitambo tulikuwa nalipa pesa kwa cash, ikaja ikabadilishwa, wakasema inafanya digital. Huo mfumo wa kuunda ferry payment, digital payment, nakumbuka nikishiriki katika hicho kikao na tukakifanya. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Walikuwa wananuia walete efficiency katika nini pale commuter. Na mambo yaliyoangaziwa pale, kwanza ni kutoa msongamano wa magari na abiria wale wanaopitia pale, lakini imekuwa ni jambo la kuzidi kila kuchao, ile shida haikutatuliwa. Pia vile vile unapata mambo ya malipo yana shida, unakaa pale mpaka unachelewa. Alafu pia katika kupita pale lazima ile kuna kamera iko pale, inafaa ukifika tu ina detect unapita, lakini bado mambo ni yale yale, ni kama manual. Jambo la pili, efficiency has to reciprocate services pale. Hata saa hizi ukitaka kuvuka, kama una haraka yako inaisha. Shida huwa sijui kama ni Kenya Ferry huwa wanakuwa na mgomo baridi ama ni structure ya management ku control pale ferry. Hiyo ni shida ambayo imekuwa kila kuchao na inazidi kuongezeka. Jambo la tatu, kuna issue ya watu kupita pale ferry, na nimepata fursa ya kuangazia hili jambo. Ni jambo la kukuwa na VIP pale ferry. Ukienda pale ferry wakati msongamano huko mkubwa, utapata watu wanaitwa VIP, ni sawa. Ferry ikikuja watu wamekaa kwa normal queue, wanakaa 1 hour, Feri ikikuja VIP inajaa, wanaenda. Watu wana watoto pale, watu wana pengine wagonjwa pale, lakini feri ikikuja VIP wanajaa, inaenda, watu wanasimama pale. Hilo ni jambo ambalo linakera pale feri. Kama kuna service inafaa ifanyike pale feri, lazima kuletwe order, kwa sababu kila mtu pale, hakuna segregation. Sisi wote ni Wakenya, we should not have special treatment and preference pale kwa feri. So hayo ni masuala ambayo yako hapa na najua hiyo ni management ya feri iangalie hapo, na pia county government. La mwisho, county government yetu ya Mombasa haijakuwa wazi na kufunguka kufanya kazi na associations za operators, tuktuk na bodabodas, ilhali tuktuk najua sisi tunalipa parking sticker na tuna generate revenue katika Mombasa County. Sasa mimi naomba kupitia hii harakati na huu muungano wetu tuweze kupush forward, tuweze kujaribu kuweka haya mambo yote yawe tunasikika katika asasi zetu za kiserikali, hasa kuanzia county government, wizara ya transport na regulator wetu NTSA na traffic department. Tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kusongesha Mombasa yetu mbele. Asanteni sana.
Jioni.